بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. نواصل درسنا من دروس مهمة للنساء، ambapo leo hii tutasoma ad-darsu as-sadis wal arba'un, somo la 46. Yaqulu ash-shaykh hafidhahu Allah ta'ala: yajibu ala almar'ati, panawajibika juu ya mwanamke wa Kiislamu, an tubadira litauba, akimbilie kufanya tauba haraka, min kabairi dhunub, kutokana na madhambi makubwa. Lianna al-israra ala al-kabairi la yajuz, kwa sababu kuendelea juu ya kufanya madhambi ni jambo lisilojuzu, jambo la haramu. Waliannaha qad tamutu wa hiya ala tilka al-kabair, na kwa sababu yeye huenda akafa hali ya kuwa yupo katika hayo madhambi makubwa. Famadha taqulu li rabbiha yawma talqahu, basi ni nini mwanamke huyu atamwambia Mola wake mlezi siku ambayo atakutana naye? Almuallifu hafidhahu Allah ta'ala katika darasa hii 46 anakusudia kumfundisha mwanamke wa Kiislamu kuhusiana mawqifu almar'ati as-salafiyya min adh-dhunub, msimamo miongoni mwa misimamo ya mwanamke wa kisalafi kuhusiana na madhambi au kutokana na madhambi. Na katika hilo jambo la kwanza kabisa tunasema almar'atu as-salafiyya taarifu maana adh-dhunub, anajua maana madhambi. Dhambi ni kitu gani? Adh-dhambu au adh-dhunub, madhambi maana yake hiya tarku al-ma'murat, ni kuacha yale yote yaliyoamrishwa, ni kuacha yaliyoamrishwa. Wa fi'lu al-mahdhurat, na kufanya yale ambayo yameharamishwa. Min al-aqwali wal af'ali, kutokana kauli na matendo, adh-dhahirati wal batina, ya wazi na ya siri. Hiyo ndio maana nini adh-dhunub. Mwanamke wa kisalafi anajua hivyo kuwa adh-dhunub hiya tarku al-mahdhurati, tarku al-ma'murat, ni kuacha yale yaliyoamrishwa. Ima umeacha yote au umeacha moja katika hayo. Ikiwa umeacha moja litaitwa dhambun, na ukiwa umeacha yote yataitwa nini? Au umeacha yote au mengi yataitwa nini? Adh-dhunub. Tarkul ma'murat, kuacha yaliyoamrishwa. Wa fi'lul mahdhurat, na kufanya yaliyoharamishwa. Min al-aqwali wal af'ali, kutokana kauli na matendo na vitendo, adh-dhahirati wal batina, jawaz na yasiri. Hii ndio maana nini adh-dhambu au adh-dhunub. Hii ndio maana nini adh-dhunub. Tayib. Kwa dhambi ni kullu ma khalafa amra Allah wa rasulihi, ni chochote ambacho kimekhalifu amri ya Allah na mtume wake alayhi wasallam, hicho inaitwa dhambi. Thaniyan, aqsamu dhunub. Mwanamke wa kisalafi anajua vigawanyo vya madhambi, anajua kwamba adh-dhunub ala naw'ain au ala qismain, madhambi yapo katika vigao viwili, kuna al-kabair na kuna as-saghair. Al-kabair na as-saghair, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Dalili, Allah amesema in tajtanibu kabaira ma tunhauna an, ikiwa mtajiepusha na yale makubwa ambayo mumekatazwa juu yake. In tajtanibu kabaira ma tunhauna an, ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa mliokatazwa, nukaffiru ankum sayiati, tutakufutini madhambi yenu. Madhambi gani? Madogo, kwa sababu umeshajiepusha madhambi makubwa. Kama umejiepusha madhambi makubwa, kwa nini Allah amesema nukaffiru an sayiatikum, nukaffiru ankum sayiatikum? Maana yake ni kwamba mtafutie madhambi madogo. Umeelewa? Kama alivyosema Mtume alayhi wasallam, as-salatu ila as-salah, sala hadi sala, as-salawatu ila as-salatu ila as-salah, sala hadi sala, wal-jum'a ila al-jum'a, ijumaa hadi ijumaa, wa ramadhan ila ramadhan, ramadhan ila ramadhan, mukaffiratun lima bainahun. Ibada hizi ni zenye kufuta madhambi yaliyokuwepo baina yake.
Hivyo vipindi vilivyotajwa, idha jtunibatil kabair, ikiwa yataepukwa madhambi makubwa. Kuonyesha kwamba kama kuna madhambi makubwa basi kuna madhambi madogo ambayo yatafutwa na Allah tabaraka wa kama aya inavyoonyesha pia kwamba atakayejiepusha na madhambi makubwa Allah anamfutia madhambi madogo. Tayib, as-saghair na al-kabair, as-saghair na al-kabair, hizo ndizo aina za madhambi au vigawanyo vya madhambi. Thalithan, jambo la tatu, almar'atu salafiyya taarifu maana alkabairi was-saghair, anajua maana madhambi makubwa ni nini na madhambi madogo ni nini. Taarifu maana as-saghair wal-kabair, anajua maana madhambi makubwa na maana madhambi madogo. Madhambi makubwa ni yapi? Kullu dhanbin, dhambi kubwa ni kullu dhanbin, kila dhambi, khatamahu Allahu, ambayo Allah ameitaja kisha akaihitimishia, binarin, mwisho wake akahitimisha kwa kutaja moto, au ghadhabin, au ghadhabu, au la'natin, au la'na, au adhab, au adhabu yote. Kullu dhanbin, kila dhambi, khatamahu Allah, ambayo Allah ameimalizia kuitaja hiyo dhambi, binarin, kwa kutaja moto, au ghadhabin, au ghadhabu, au la'natin, au la'na, au adhabin, au adhabu. Wazi? Hiyo ndio dhambi iliyokuwa kubwa, kabair adh-dhunub, kama vile kumshirikisha Allah, kata undugu, kuasi wazazi wawili, kuiua nafsi na mfano hayo. Lakini vile vile almar'atu salafiyya taarifu maana saghair adh-dhunub. Saghair adh-dhunub nini? Kullu dhanbi kila dhambi, kullu dhanbin, saghair adh-dhunub, madhambi madogo ni kullu dhanbi, ni kila dhambi, ni kullu dhanbin, ni kila dhambi, lam tukhtamu binarin wala ghadhabin wala la'natin wala adhab, ambayo haijahitimishwa, haijamaliziwa kwa nini? Kwa moto wala ghadhabu wala laana wala adhabu yoyote. Kwa ukisoma Qur'an na Sunna ukakuta Allah ametaja dhambi alafu akataja juu ya dhambi hiyo moto au pepo, moto au adhabu au hadi fulani, basi jua kwamba ni dhambi kubwa. Mfano Mtume amesema la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlani mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganisha nywele. Tunajua kuunganisha nywele ni nini? Ni kabair adh-dhunub. Au la'ana Allahu alwashima walmustawshima, unajua hii ni dhambi kubwa. Au Mtume alayhi salam amesema Mtume alayhi salam amesemaje? Au Allah subhanahu wa ta'ala amesema man qatala nafsan, yeyote yule ambaye ataiua nafsi, man qatala nafsan, yeyote yule ambaye ataiua nafsi bighairi nafsin, basi na nafsi, au fasadin fil ardh, au uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'an. Au ile aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yaqtul mu'minan muta'ammidan, mwenye kumuua mu'min kwa makusudi, fajazauhu jahannamu khalidan fiha, malipo yake mtu ni moto jahannam, atakaa humo muda mrefu. Unajua kumbe kuwa nafsi ni katika kabair adh-dhunub. Wazi? Tayib. Kwa hiyo tayari mwanamke ashajua maana madhambi Ashajua vigawanyo vya madhambi kuwa kuna kabairi dhunub na saghairi dhunub, na ashajua tayari maana nini madhambi makubwa ni yapi na madhambi madogo ni yapi. Nukta ya tano, almar'atu salafiyya takhafu min jami'i dhunub. Almar'atu salafiyya takhafu min alwuqu'i fi dhunub. Mwanamke wa kisalafi anaogopa kujiingiza katika madhambi. Almar'atu salafiyya takhafu min alwuqu'i fi dhunub, anaogopa yeye kujiingiza katika madhambi. Sawa. Kama qala as-salaf rahimahumullah ta'ala, innal mu'mina, Ibn Mas'ud na wengineo katika innal mu'mina, hakika muumini wa kweli, yara dhanbahu, anaona dhambi yake anayoifanya, kaannahu qa'idu tahta jabalin, kana kwamba yeye amekaa chini ya jabali, mlima mkubwa, yakhafu an yaqa alayhi, anakiogopea isije kumdondokea juu yake. Wa innal fajira, na hakika mtu fajir, yara dhanbahu, anaona dhambi yake, kadhubabin, ni kama nzi tu, marra ala anfihi, ambaye ametua juu ya pua yake, faqala bihi hakadha, kisha akamtoa tu kwa kidole hivi, yani hana wasiwasi, amejiaminisha tu. Lakini mwanamke kisalafi anaogopa. Hiyo ndio maana nasema mwanamke kisalafi anaogopa madhambi, anaogopa kujiingiza katika madhambi, yawe makubwa yawe madogo. Hayo madhambi yawe makubwa au yawe madogo, yeye anayeogopa, na wala hadogeshi dhambi akasema ah, hii si dhambi dogo tu bwana. Hapana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya sahaba mtukufu Sa'd bin Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu anasema Rasuluna alayhi salatu wassalam, iyyakum, ole wenu nyinyi, ogopeni nyinyi, tahadharini enyi watu, wa muhaqqirati dhunub, na madhambi madogo madogo. Mtume anasema iyyakum wa muhaqqirati dhunub, ole wenu na madhambi madogo madogo, shikeni tahadhari na madhambi madogo madogo. Fa innama mathalu muhaqqirati dhunubi, hakika mfano wa madhambi madogo, mathalu qaumin, ni mfano wa watu ambao nazalu batna wadin, ambao wameteremka kwenye bonde fulani. Fajaa hadha biudin, akaja huyu na kuni, wa hadha biudin, na huyu kuni nyingine, wajaa hadha biudin, na huyu akaja na kuni nyingine. Fattabakhu khubzatahum, kwa hiyo wakakusanya zile kuni, huyu na kuni ile, huyu kuni ile, kuni kuni ile, basi wakaweza kupika chakula chao. Wa inna muhaqqirati dhunub la mubiqatun, na hakika madhambi madogo madogo ni yenye kuangamiza. Kwa hiyo dhambi hii, dhambi hii, dhambi hii, dhambi hii, yote madogo yanageuka na kuwa nini? Kubwa. Kwa hiyo mwanamke wa kisalafi anaogopa hayo madhambi kwa sababu yanaangamiza, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu hiyo ndio maana anaogopa madhambi. Lakini sita, almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalaf, tubadiru ila tauba, anakimbilia yeye kufanya tauba, na ndicho ambacho amekitaja Sheikh hapo rahimahullah ta'ala.